Katika kipindi cha miaka mitatu ndani ya uongozi wa awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Wilaya ya Ruangwa hii ni wilaya mpya. Wilaya hii ni changa. Wilaya hii ina changamoto nyingi. Lakini sisi Ruangwa kwa ushirikiano wa pamoja na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan tumeendelea kuratibu mahitaji na matakwa ya wananchi katika kuhudumia jamii hii kwa namna ambayo inawezesha kila moja tukilifanya linakamilika. Na leo tunaweza kuringa kwa hatua mzuri ambayo tumeifikia, na wana Ruangwa ni mashahidi. Huduma za jamii zinazotolewa kwenye wilaya hii zinatufanya kuendelea kuwa na uhakika kwamba utoaji huduma huu chini ya Chama cha Mapinduzi, na kwa kuwa wana CCM wa Ruangwa tumeamua kila uchaguzi mkuu kuchagua viongozi wa CCM, na hata mwaka 2025 tunapita huko kwenye vijiji na kata, tumeona faraja ya wananchi na imani kubwa walionayo wana Ruangwa kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na mimi sikosei mbele ya wajumbe wenzangu hawa kusema kuwa Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, vyovyote itakavyokuwa, tunaomba tushauri kule kamati kuu na halmashauri kuu tutoe fomu moja tu ya Dr. Samia Suluhu Hassan mwaka 2025 kama mbunge pekee wa CCM, tukiwa tuna uhakika haya yanayofanyika leo, maajabu ambayo tunayaona yataendelea, na sisi wana Ruangwa tutanufaika. Ruangwa kwa maendeleo. Mheshimiwa Rais ameendelea kuiendeleza miradi yote mikubwa ya kimkakati kama vile ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere ambalo ameeleza kupitia salamu za mwaka mpya kwamba mwezi wa pili injini namba 1 inaanza kazi na mwezi wa tatu injini namba 2 inaanza kazi ili iweze kuzalisha umeme mwingi wa kutosha. Lakini pia ujenzi wa reli ambao pia unaendelea na sasa maeneo yote yalikuwa yamebaki yamepata wakandarasi. Huu ndio mpango kazi wake ambao unatuhakikishia kwamba mambo yetu yote yanawezekana. Ameboresha sana Mheshimiwa Rais huduma za afya nchini kote. Tumeona kijenga zahanati, vituo vya afya, hospitali za rufaa mikoa na pia za kanda. Na huku kanda wa kusini tuna hospitali moja kubwa sana iko kule Mtwara, na hapa Ruangwa tuna hospitali kubwa ya wilaya na ina vifaa vyote, mtaona baadaye. Lakini Mheshimiwa Rais ameendelea kuimarisha sekta ya elimu katika kipindi cha miaka hii ya karibuni. Amefanya mambo makubwa na sisi tunashukuru. Tumeendelea kuimarisha miundombinu ikiwemo vyumba madarasa, maabara, majengo ya utawala, nyumba za walimu, mabweni kwa wanafunzi, lakini pia ujenzi wa shule mpya na vyuo. Mheshimiwa Comrade Kinana, makamu mwenyekiti, hapa tulipo ni eneo la Likangala. Ushahidi wa kazi nzuri aliyoifanya Mheshimiwa Rais ni huo wa jengo hilo lililoko hapa kushoto kwetu. Hii ni shule ya msingi Ruangwa. Vitu hivi ni maajabu kwetu, lakini Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametufikisha kwenye maajabu haya. Tunayo shule ya msingi Likangala, lakini pale shule ya msingi Ruangwa zote zimejenga magorofa na watoto wetu muda mfupi watapanda huko juu ili masomo yaendelee. Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu kwenye wilaya hii, ametufanyia jambo moja kubwa sana. Ametuletea pesa bilioni 119 kutekeleza mradi mkubwa sana wa maji unaotoka Nyangao unakuja hapa, na mradi huu utanufaisha vijiji 34 vya Ruangwa, alafu vijiji 21 vya Nachingwea. Itaonyeshwa kwenye televisheni yetu. Ruangwa tulikuwa na shida ya maji. Kila tukichimba tunakuta maji ya chumvi, kila tukichimba hayatoshi. Kwa mara ya mwisho tulienda Kitandi, hayatoshi. Na kwa hiyo tumepata suluhu ya tatizo la maji Ruangwa. Maji mengi yanakuja hapa na yatapeleka kila kijiji kilichoko barabarani kutoka Nanganga mpaka hapa Ruangwa, lakini tunapeleka pia Mandarawe, Lipande na hapa Makanjiro na kuendelea mpaka kijiji cha Nachingwea kwa Mheshimiwa Dr. Chinguile kinaitwa pale Pachani.
ambako pia ndio mpaka wa Nachingwea na Ruangwa.